Hivi ndivyo ambavyo mastaa mbalimbali wameendelea kuonekana hapo nyumbani kwa marehemu Dida Shaibu, kama unavyomuona hapa Zuchu akiwa pamoja na Shilole wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya kuweza kusoma dua kwa marehemu. Tayari watu mbalimbali wameweza kufika hapo kwa ajili ya kuweza kuungana kwa pamoja kumsomea dua marehemu kabla hawajampeleka huko kwenye nyumba yake ya milele, makaburi ya Kisutu. Jambo hili ni kubwa sana na limeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Kama unavyoona hapa watu mbalimbali wakiwa wanasoma dua, akiwemo huyu mke wa Diamond Platnumz Zuchu aweza kuonekana akiwa na yeye pia anasoma dua kwa ajili ya marehemu huyu rafiki yake Dida Shaibu ambaye ameweza kufariki dunia siku ya jana usiku, na leo ndiyo siku rasmi ambayo atakwenda kuzikwa huko maeneo ya Kisutu katika makaburi kwa ajili ya kuweza kumlaza katika nyumba yake ya milele. Na tayari wapo hapo mastaa mbalimbali kama unavyowaona wakiwa wanaosubiria mwili kutokea huko msikitini, kwa sababu muda mchache uliopita mwili uliweza kuonekana ukiwa huko msikitini ukiwa unaswaliwa kuweza kuombewa dua kwa ajili ya rasmi sasa kumpeleka huko makaburi ya Kisutu kwa ajili ya kwenda kumlaza katika nyumba yake ya milele. Kama unavyoona hapa wasanii ni wengi mno, mastaa mbalimbali ambao wameweza kujitokeza hapo nyumbani kwa kina Dida maeneo ya Sinza kwa Shekilango hapa hapa katika jiji la Dar es Salaam. Kama unavyoona mastaa ni wengi mno ambao wameweza kuungana kwa pamoja kuomboleza msiba huu mzito kuweza kuonekana hapo nyumbani. Hawa ni baadhi ya mastaa ambao wameendelea kuonekana na kutrend katika video mbalimbali ambazo zimeendelea kuonekana huko katika mitandao ya kijamii wakiwa nyumbani kwa Dida kwa ajili ya kuweza kutoa heshima ya mwisho na hatimaye mwili wa marehemu, mwili wa Dida kwenda kulazwa katika nyumba yake ya milele. Zuchu ameweza kuonekana pamoja na rafiki yake huyo Shilole wakiwa wamejawa na huzuni kwelikweli, wakiwa wana majonzi haswa kuondokewa kwa mtangazaji nguli wa Wasafi TV katika kipindi cha Mashamshamu Dida Shaibu kuweza kutotoka dunia. Habari hii ni kubwa sana ambayo kwa sasa imeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Msiba huu mzito ambao umeweza kukea Dida Shaibu ambaye jana usiku taarifa hizi ziliweza kuenea sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuwashtua baadhi ya watu ikiwemo mastaa, ndugu, marafiki wa karibu, jamaa kuweza kushtuka kwelikweli kwa taarifa hizo ambazo jana usiku mida ya saa 4 ndizo zilianza kuenea katika mitandao ya kijamii, na baadhi ya watu walikuwa hawaamini kile ambacho weza kutokea kwamba Dida hatuko naye tena duniani. Na tayari kama unavyoona hapa Zuchu pamoja na watu mbalimbali, mastaa, ndugu, marafiki wa karibu ambao wamejumuika kwa pamoja katika kumwombea dua marehemu kwenda kulazwa katika nyumba yake ya milele huko makaburi ya Kisutu. Kama unavyoona hapa, kiukweli jambo hili ni zito haswa. Watu wameweza kububujikwa na majonzi mazito, wanashindwa kujizuia, wengine wanamwaga machozi kutokana na mpendwa wao huyu Dida Shaibu kuweza kutotoka ghafla, haswa katika tasnia ya burudani pamoja na habari, wote hao kuweza kufikwa na jambo hili zito la kuondokewa na Dida Shaibu. Kama unavyoona hapa tayari watu wameanza kujiandaa sasa kuelekea makaburi ya Kisutu, na wataongozana watu kwa miguu mpaka huko makaburi ya Kisutu, na wengine watapanda magari, mwili utabebwa katika gari, na baadhi ya watu tayari wameanza kutangulia huko makaburini kwa ajili ya kwenda kupokea mwili na kuweza kulaza katika nyumba yake ya milele. Dida Shaibu ameweza kutoka dunia. Jambo hili ni zito, ameweza kutuacha na majonzi. Hatukutegemea kama haya yangeweza kutufika siku ya leo, haswa kwa sisi waandishi wa habari kukutwa na jambo hili zito la huzuni, ndugu yetu Dida Shaibu kuweza kututoka dunia. Na huu hapa ndio msafara ambao utakaobeba mwili wa marehemu kuelekea moja kwa moja makaburi ya Kisutu, na tayari magari yameanza kujipanga kuwabeba watu pamoja na ndugu wa karibu, marafiki, kwa ajili ya kuwapeleka huko makaburini kwenda kulaza mwili wa Dida Shaibu. Kama unavyoona hapa magari ni mengi mno, watu wameweza kujazana, watu wameweza kuwa ni wengi sana, kwa sababu msiba huu ni mkubwa, umeweza kuwagusa watu wengi sana.
Pia hata mtaani watu wameweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kuungana kwa pamoja na ndugu kuomboleza katika kipindi hichi cha majonzi mazito kuweza kufikwa na msiba huu wa Dida Shaibu, mtangazaji wa Wasafi TV ambaye ameweza kufariki siku ya jana. Taarifa hizo ambazo zimeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii, ndugu pamoja na marafiki wa karibu kuwepo hapo nyumbani kwa Dida kwa ajili ya kuweza kuungana kwa pamoja kushuhudia tukio hili la kihistoria. Mtangazaji nguli wa habari kutokea media ya Wasafi TV Dida Shaibu kuweza kuaga dunia. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza hapa Bongo Mpya TV kuhusiana na habari kubwa ya kifo cha mtangazaji nguli wa habari kupitia kipindi cha Mashamshamu Dida Shaibu ama Hadija Shaibu kuweza kuiaga dunia usiku wa jana mida ya saa 4, na kifo chake kimeendelea kuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu watu hawaamini kile ambacho kimeweza kutokea. Imekuwa ni ghafla mno kuweza kupata umauti huo, na Dida alikuwa akiumwa na ugonjwa wa vidonda vya tumbo, ndicho ambacho kimesababisha yeye kuweza kuchukuliwa katika hii dunia. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV. Hakikisha unabonyeza alama yako ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu ambazo tunazileta kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nasi.